Ikiwa live hivyo, mtazamaji wangu, huyo mtu nayemuona hapo,
You'll see the testimony of the person that you are seeing there.
utamuona alivyokuja hapo
You'll see the way they came,
na mpaka anapofika hapa mbele, uweze kuona kile ambacho Mungu anaweza kutenda katika madhabahu hii.
so that you can see the ability of God in this
Amen.
Hii ndio madhabahu peke yake unaporuhusiwa kuingia na matatizo yako na uruhusiwi kuondoka navyo.
altar. This is the only altar where you come with your problem and you are not allowed to
Amen.
Hapa hatuamini katika kushindwa, maana tumeshinda kabla ya kushinda.
walk away with it. We don't believe in being
Amen.
Geukia jirani yako mwambie usiogope.
defeated because we have overcome more than overcome. Don't be afraid.
Usiogope.
Mwambie amini tu, yote yanawezekana.
Just believe all is going to be possible.
Amini tu yote yanawezekana.
Asante sana mtazamaji. Huyo uliyekuwa unamuona hapo
Our viewers, the person that you are seeing there
ndiye huyo amesimama hapa mbele,
is the man that is standing before you right now.
na tutapata ushuhuda mzuri.
Chance?
Lakini kikubwa ni kwamba huyu nayemuona sasa hapo ndio huyu sasa. Sote hapa mpaka kule nyumbani tunajua mzee huyu alikuja, alikuwa wanaita reject off au ni hivyo?
Written off. Written off.
Written off. Sema amen.
Yes. Amen.
Ambapo madaktari wakamtuma nyumbani. Daktari anamtoa hospitalini anasema kwamba ikitokea akatembea
Yes. Amen.
mje mtuambie. Sema amen.
Amen.
Maanake kwamba hicho ni kiapo ya kwamba hawezi akatembea.
Yes, prophet.
Amen.
Alikuja tumbo kama mnavyoona kwenye video.
Amen.
Samahani, ni mimi ndio nilikuombea, si ndio? Huu ni ushuhuda wa Kristo. Alikuwa hawezi kuvaa shati.
Amen.
Alikuwa hawezi kuvaa shati. Inua juu namna hii. Na nikatoa tamko ya kwamba ndani ya wiki, ilikuwa ni wiki mbili,
Amen.
Ndiyo.
tumbo lake litakuwa ni dogo kuliko la kwangu. Hebu angalia hii tumbo. Nani hapa mwenye tumbo kubwa?
Wewe.
Ha?
Wewe.
Mimi ndio mwenye tumbo kubwa.
Yes.
Na hii tumbo ndio ile iliyokuwa kubwa, ndio Mungu ameiponya, ndio imekuwa hivi.
Amen.
Wangapi wanamshangilia Yesu mpaka kule nyuma?
Amen.
Hii ndio ile tumbo unayoona pale kwenye video, ndio hii.
Amen.
Mzee Mwamba, si ndio hii?
Ndio hii.
Ha? Ndio hii.
Ndio hii.
Na umepona kabisa.
Amen.
Wangapi wanashangilia mpaka kule nyuma?
Amen.
Mtazamaji wangu, ndio hii tumbo ile unaona iko huku, ambayo madaktari alikuwa hawezi, kwanza alikuwa anavaa shati kubwa zaidi ya hii na hawezi kuifunga kwa sababu vifungwa virusu.
Ilikuwa ndio.
Madaktari walisema akipona waende wakamwa. Mmeshaenda kwa madaktari, mimi ndio nitawatuma.
Amen. Amen.
Na siku mkienda madaktari watadondoka.
Amen.
Maana wataamini, hawataamini kama wanakuona wewe au watu wana.
Amen.
Hivi naongea mtu mmoja hapa.
Amen.
Nabii, piga kelele, sema sauti ya nabii ni sauti ya Mungu.
Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu.
Ukitaka Mungu akutendee miguu wiki mbili tena nilitoa tamko hapa.
Karama.
Ndio.
Na nimeona leo umekuja watu unakimbia alafu umevaa na viatu. Hebu niambie nini kimetokea?
Amevaa viatu.
Kitu ya kwanza, mimi sione Nabii Makondeko hapa, lakini ninaona ule Yesu Kristo, ule Mungu aliye ndani yake.
Amen.
Ungesimama juu shangilie.
Amen.
Ule Mungu aliye ndani yake na anatenda na anaendelea kutenda. Bado sijashuhudia.
Bado hujashuhudia.
Sijashuhudia.
Utakuja kushuhudia.
Nitakuwa kushuhudia.
Na
Na hivi niko nimefufuliwa. Sijashuhudia.
Anasema hajashuhudia.
Sijashuhudia.
Ndio atakuja kushuhudia. Sema amen.
Alafu mimi naomba mahali hapa sio mahali pa kuleta masiara. Si mahali pa utani, unakuja na masiara yako asema naenda huko naingia natoka, hamna. Mimi nilikuwa na uzito wa kilo 101, nikaenda huko 101, nikaenda huko, kumbe mko vitu ndani yangu. Tumbo inavimba. Jana juzi natazama picha iko kwenye simu ya watoto. Alafu machozi ya furaha ikanitiririka.
Amen.
Na haitoshi, naona nafanya wiki karibu tatu si shiriki hapa, lakini kwa usingizi niko na lota ndoto, tuko nasumulia na wewe, nacheka.
Uko na baba yako?
Na wewe baba.
Tunacheka.
Na nacheka.
Kwa wiki tatu unaota.
Make nikilala na naamka namwambia mama, huyu ndio mke mwema wangu.
Huyu ndio mtu mwema wangu.
Mke mwema wangu.
Mke mwema wako.
Nikamwambia Namwambia sema baba kiroho, baba Makondeko, naota hivi, naota hivi, naota hivi.
Unamwambia. Kwa hiyo ukilala mimi niko na wewe kitandani.
Tuko kule.
Tunazungumza.
Na hii picha ya Ya mwezi ya mavuno. Siko mlangoni hivi. Make nikifunga macho naona ile tu nasumulia.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu amekutendea.
Mungu wa Nabii Makondeko, wa Baba Makondeko, anaenda ananitendea na bado angali naenda ananifanya ile tunaita mo French jeune papa.
Jeune papa, unakuwa kijana.
Na inaendelea.
Si ndio?
Bado hapa ni mwanzo.
Hey!
Amen.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie Mungu wa Makondeko anafanya jeune papa.
Mungu wa Makondeko anafanya jeune
Wewe simama, nenda kwa watu watatu mwambie jeune papa.
Jeune
papa.
Na nadhani Jumapili ijayo huyu mzee nitamuita hapa alafu niwafanyie jeune papa.
Amen.
Nitarejesha ujana yule pili utamwona hata anaenda hivi.
Amen.
Kidogo tu moja hapa.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie jeune papa.
Jeune
papa.
Ehe.
Na leo hii. Hii mavidonda unashimia unavaa. Yale uliyotamka leo unaenda na timilika.
Yale niliyotamka hapa.
Nende naonekana. Na ni inakauka iko nenda na menyeka tu.
Inakauka.
Ukaiona Jumapili utaona tu mkovu wa moto tu.
Umepona.
Niko naenda napona kabisa.
Kuna watu hawashangilii kule. Geukie jirani yako mwambie Mungu wa Makondeko anafanya jeune papa.
Mungu wa Makondeko anafanya
jeune papa.
Hivi ndio tu moja.
Yes.
Amen.
Ehe.
Jeune papa ni Mfrench maana ni anafanya baba kijana.
Yes, anakurudishia ujana.
Ana iko naenda ananifanya kijana. Na bado.
Na hapa bado.
Bado.
Mwanangu, unajua leo nimekuona.
Amen.
Nilivyoingia pale, nikakuangalia na pale, nikasema huyu ni mama Mwamba. Sasa wewe sikukutambua.
Amen.
Mimi nikajua labda ni mshikaji tu amekuja kuabudu na huyu mama, naye sikujua kama ni wewe mpaka nilivyoambiwa yule ni mzee Mwamba. Jeune papa. Ah, Mungu wangu ni noma Bwana.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie Mungu wa Makondeko akufanyie jeune papa.
Mungu wa Makondeko akufanyie jeune papa.
Wangapi wanataka niwarudishie ujana?
I receive.
Ili uje tusumbue na roho ya madeni, ukae huko huko. Kwa hiyo miguu inakauka.
Vidonda.
Vidonda vinakauka.
Viko na kauka, viko naenda na kauka kabisa.
Leo amevaa viatu
Kabisa.
Kabisa.
prophet. Leo amevaa viatu, alikuwa anakuja
Leo umevaa na viatu.
Nimevaa kwa kuonyesha alama kwamba mimi naona Mungu aliye ndani yako.
Amen.
Unampenda nabii?
Ha?
Unampenda nabii?
Kama simpende nabii, simpende Mungu.
Unampenda nabii na unampenda Mungu.
Nampenda nabii kwa sababu yule Mungu yupo ndani yake, inamaanisha nampenda na Mungu.
Wow, mpigie Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Kuna watu wanakutazama kule. Wana matatizo wengi, mmeona ushuhuda, kama hujaona utaiona. Madaktari walisemaje Muhimbili?
Oh, madaktari walinificha mimi, wakamwambia mama ya kwamba usitoe tu hela, nendeni kapumzike.
Walimwambia mama
Ule baba moyo wake kwa 90% inafanya kazi 30%. Sasa akasimama anatembea kama nyinyi hivi, wewe unatembea, njoo tu Mtuambie.
Njoo mtuambie. Manake hawezi akainuka na kutembea.
Hawezi. Hivi vidonda siku moja miguu inanivimba hivi, inanivimba hivi. Tena hospitali. Sasa, nabii, Mungu wa nabii wa baba Makondeko anatenda.
Amen.
Anatenda. Anatenda.
Naona hujamsikia alichosema. Amesema Mungu wa nabii, mungesimama juu mpigie huyu Mungu makofi.
Amen.
Nabii wa Mungu huyu baba ana shuhuda nyingi, pamoja na kuongea kwake na uwezo wake wa kusimama. Alikuwa na inama namna hii.
Yes.
Alikuwa hawezi kusimama akiwa amesimama hivi.
Yes.
Na pia ongea yake ilikuwa anaongea pumzi na kata. Lakini sasa hizi unamuona anaongea frequently na macho yake yamekaa vizuri. Alikuwa kama marehemu, hawezi kuangalia.
Yani mzee amenyoa kabisa, yani mzee.
Muangalie.
Na nakwambia mimi nilikuwa marehemu. Kwa sababu waliniandaa wakaniweke mochwari. Nasema huyu ameshafariki.
Muhimbili.
Ndio.
Usogea hivi. Walimwandaa?
Mwananyamala.
Mwananyamala?
Ndio.
Wakakuweka mochwari.
Wakaniweke. Alafu ule Mungu wako akatuma daktari mmoja. Anafika, mbona baba tumshughulikie tu, anaweza kurudisha uhai. Mshende naye mbele.
Wakaniacha, wananishurutikia shurutikia, narudisha uhai.
Ndio ukapelekwa Muhimbili.
Nikalazwa pale wiki moja na baadaye wakanituma Muhimbili.
Muhimbili ndio ikagoma.
Muhimbili kagoma, sema kwake hakuna uhai tena.
Ndio ikabidi sasa mtume, manake wewe umetumwa nyumbani marehemu ili usilete gharama ya kule.
Marehemu. Haya.
Umepelekwa marehemu. Si unajua uongo wa daktari nafuu ya mgonjwa. Lakini mama walimwambia. Si ndio mama?
Ndio.
Walikwambia hapa hamna mtu.
Ndio.
Yaani nimezunguka na magonjwa hii. Nimezunguka.
Uponyaji huo.
Mungu wa Baba Makondeko akutendee sawa sawa na haja yako.
Yes.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Amen.
Amen.
Ehe.
Nimezunguka na ugonjwa, nafanya miaka 2 na ugonjwa. Bugando Mwanza.
Umetibiwa hadi Bugando?
Nimelazwa siku 21. Tarehe 1 mwezi wa kwanza ilinipitia niko Bugando. Nikaanza kupumulia kwenye oxygen wiki moja. Narudi hapa da ni kwa neema ya Mungu. Ule Mungu wako wewe unaabudu.
Amen.
Ndio alinirudisha. Na kama nilifika hapa kui madhabahu, sio mimi aliye hai.
Wako watu ambao wanawashangilia.
Amen.
Amen.
Ni Mungu aliye hai.
Amen.
Hivi naongea mtu mmoja hapa. Na wamesikia hii habari hapa. Huyu binti yake, ni binti huyu ndiye aliutangulia kuja hapa.
Yes.
Na alikuja mara moja, na ulikuja wakati ule baba alikuwa Muhimbili.
Ndio.
Ha? Na nikakwambia nenda kamlete. Si ndio wewe?
Ndio.
Alafu ndio ukaenda, ndio ukashindwa kumleta. Ndio wakati sasa madaktari wamekata tamaa, ndio amerudi nyumbani sasa, amekumbuka kwamba niliwahi kwenda kwa nabii mmoja akasema nimpeleke baba. Si ndio hivyo?
Sasa nabii, siku ya kumleta baba hapa.
Yes.
Anapokea nguvu.
In the name of Jesus.
Anapokea nguvu kwa jina la Yesu.
Amesimama kwa muda mrefu.
Niliweka nadhiri. Nikamwambia baba, hivi tunafika hapa mimi nataka kusema nadhiri.
Ukaweka nadhiri.
Nikaweka nadhiri. Baba akaniuliza Nadhiri gani?
Wakuletee chakula.
Mimi nasema kwa kuwa Mungu ametuleta hapa na wewe. Sasa huko mahututi. Mimi hapa sina hela. Lakini nikiangalia katika maandiko matakatifu, watu wote waliofanya nadhiri Mungu alitenda. Sasa mimi niliimba nyimbo nikaziweka YouTube. Zikaenda, wakawa wanaita kwenye ma TV YouTube bure, wananipigia simu, maredio, mialiko, lakini ghafla tu ikakata. Sasa nikamwambia baba, kama Mungu aishivyo milele, akikuponya kwenye madhabahu hii, sasa mimi mwaliko wote nitapata, iwe nje ya nchi, iwe hapa Tanzania. Hiyo bahasha mimi sitataka hata kujua iko kiasi gani, nitakuja kuleta miguuni pa nabii.
Amen.
Baba akasema mbona nadhiri ngumu mwanangu, hapo na hela.
Nini kikatokea?
Sasa tunaingia hapa, tunakuona unamhudumia, ukasema wiki 2 lazima baba tumbo itaisha. Tukaenda nyumbani kweli, baba yangu tumbo ikaisha. Mpaka sasa hivi naona uhai wa babangu narudia.
Amen.
Nasema kama ishivyo Mungu mbinguni.
Amen.
Akinitoa hapa Tanzania, akinitoa, akinipeleka mbali.
Amen.
Na huduma yangu ikatukuka.
Amen.
Katika madhabahu hii baba, hata niende wapi? Yaani hiyo bahasha hata wanipe milioni 10 ya dola.
Amen.
Mimi nitakuja kuweka milioni.
Amen.
Chapie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Unataka mic tena? Haya, mpe mic.
Nimejazwa na furaha.
Umejazwa na furaha.
Nafanya kama miaka 2 sivuishe jasho. Si.
Miaka 2 utoi jasho.
Ana miaka 2 hajawahi kutoka jasho.
Ndiye ametoka jasho leo.
Kutoka jasho leo.
Hawa watu wanaroga.
Amen.
Ndio umetoka jasho leo.
Leo nimetoka.
Watoto wanashangilia.
Amen.
Umetoka jasho leo.
Amen.
Miaka 2 hajawahi kutoka jasho.
Yes, prophet.
Leo ametoka jasho.
Amen.
Chochote ambacho hajawahi kutokea kwako, ungeshangilia leo kitokee.
Amen. Amen.
Hey! Mzee ana furaha na utukufu.
Watoto wake wanasema hiyo kutetemeka ni nguvu ya Mungu inashuka.
Ni nguvu ya Mungu imeshuka juu yake.
Yes. Amen.
Hivi naongea mtu mmoja hapa.
Amen.
Ninaomba nguvu Mungu akushushie nguvu.
Amen.
Mungu akushushie nguvu.
Amen.
Neema imeachiliwa kwenye familia hii.
Amen.
Angalia matendo makubwa ambayo Mungu anatenda
Amen.
Anatenda.
kwa mkono wa the sniper one.
Amen.
Amen.
Unaruhusiwa kuingia na matatizo yako, hauruhusiwi kuondoka navyo.
Amen.
Amen.
Walipokuja hapa nikawatabiria, nikawaambia hii ni madhabahu.
Amen.
Kuna vitu ambavyo wachawi wamepandikiza ndani yako, nataka nizichomoe haraka haraka.
Yes, prophet. Amen.
Hawakuwa hata na sadaka. Uongo mama, uongo.
Ndivyo.
Wakasema nabii, tuombe, tunaenda kukopa, tuvunjie madhabahu, baba asije akafa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kafanya operation, nikakomboa, nikachomoa vitu. Angalia tumbo iliyokuwa hivi, ndio huyo hapo namuona mbele yako. Hivi naongea mtu mmoja hapo.
Bado
Naongea mtu mmoja hapo. Hii inapohusisha madhabahu ni sadaka ya ukombozi ndio inasimama.
Amen.
Amen.
Hivi naongea mtu mmoja hapa. Ashum kama hawakuwa nacho hata chakula pengine hawakuwa nacho nyumbani, uongo. Wakaniambia baba, hata chakula hatuna, lakini tunaenda kukopa. Hivi naongea mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Amen.
Tunaenda kufanya nini?
Kukopa.
Kukopa.
Wakaenda kupambana. Ndani ya siku mbili wamerudi. Baba, tuvunjie madhabahu.
Amen.
Mtoto wenu mmoja yuko Mwanza,
Kaka Jeremia.
kaka Jeremia. Huyo ndio naomba na mimi nisimame. Mwambieni nabii kwamba napambana babangu akombolewe. Wangesema oh, Muhimbili hii tumetoa hela nyingi. Ni swala sio hela, ila ni kanuni zile nilizokuwa nakufundisha.
Amen.
Ulimwengu wa kiroho unafanya kazi na kanuni.
Amen.
Aliyechomeka hii amechomeka kwenye madhabahu za kichawi kupitia kafara.
Yeah. Amen.
Hakuna maombi inayoitoa, ni lazima tuvunje hiyo madhabahu.
Amen.
Na unatii sauti ya nabii, ndio hauna, lakini unapoliamini neno la Mungu kwenye kinywa cha mtu wake, yeye anakufungulia mlango kwa njia usiyoijua.
Amen.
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 Nabii anapokuambia alafu naona nini? Ah, sasa mbona utakufa? Utakufa. Hii familia naifurahia.
Amen.
Amen.
Nani? Wewe ni Neema?
Ndio.
Naifurahia familia.
Amen.
Wewe ni nani? Boke, Sifa. Mungu awabariki.
Amen.
Wengine hawajaja.
Wengine?
Wako kule. Mama umefurahi? Ha?
Sana.
Sana.
Ndio.
Baba amerudi, ananiota tunapiga story.
Ndio.
Leo ndiye ataniota tunacheza mpira.
Asante, nashukuru.
Amen.
Alafu tukishacheza mpira naanza kutabiri na yeye namwekea mkono nampasia mic. Sema amina. Watu hawataki.
Amen. Amen.
Hivi ndio mtu mmoja hapa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hatujafanya ibada ya dhabihu. Mungu awatende kwa mema.
Amen.
Bado watashuhudia zaidi na zaidi.
Amen.
Amen.
Nataka mzee akae pale apate na msosi.
Amen.
Amen.
Sasa hivi unakula kila kitu. Ha?
nilitamani.
Hadi chumvi. Si unakula hadi chumvi. Uniona. Haya, pastor amekusikia. Baada ya dakika mbili anatamani kuniona ofisini. Utaniona. Ah, mwamba mwenyewe. Ile Mungu anakurejeshea ujana, tunasemaje kwa Kifaransa? Ile uliyosema, ah? Jeune papa. Geukeje na kumwambia jeune papa.
Jeune papa.
Jeune papa.
Wewe mshike bega mwambie umezeeka wewe.
Mezeka.
Amen.
Jeune papa, sema amina.
Amen.
Nenda kakae kule. Nenda kakae kule ule.
Amen.
Muinue baba yenu. Sema amen.